Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuwa mmoja wa wachangiaji katika wizara yetu ya mambo ya nje. Kwanza ifahamike kwamba tunapochangia hatuchangii kwamba tunaipinga serikali au mambo mazuri yanayofanywa na serikali. Kazi ya mbunge ni kuishauri serikali. Hiyo ndio kazi ya mbunge. Sasa serikali walichukue au wasilichukue ni juu yao. Kwa hiyo tunataka tuseme tu kwamba mimi naunga mkono hoja hii, lakini tunataka kumshauri mama yetu, waziri wetu. Labda kwanza nianze na hili tu ambalo ameliacha mama la uraia pacha. Uraia pacha ni muhimu kwa nchi yote, hata kama kuna kuja hilo neno la hadhi maalum au chochote. Na tunaposema uraia pacha au yule Mtanzania atakayepata hiyo passport labda atakuwa na passport mbili. Sisi hatuna haja, kama mimi sina haja, mimi nataka passport ya Tanzania tu inanitosha. Lakini wengi waliokuwa kule ughaibuni ni wale watu ambao wameenda kutafuta maisha, hawajaenda kule kutalii. Watu lazima wafahamu hicho kitu. Hebu tuzungumze, je, hawa wanafunzi wanayemaliza vyuo vikuu au hawa watu wanayemaliza shule hapa Tanzania kuna kazi za kuwapa? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo watu wanakwenda kule kutafuta maisha. Tuchukue kama nchi Philippines. Philippines leo inajengeka, lakini inapata pesa nyingi sana kutoka kwa hawa watu wake ambao wako nje. Kwa hiyo mpango wote, na Wizara ya Mambo ya Nje haijawahi kufanya semina ituambie je, kuna shida gani kwenye uraia pacha? Kuna shida gani kwenye usalama? Kuna shida gani kwenye hichi? Hatujawahi kufanyiwa sisi wabunge semina. Haki yetu lazima tukizungumze kitu kama hicho. Lakini uraia pacha kwa watu waliokaa kule, walioko kule, sizungumzii kwa walioko ndani ya nchi. Uangalie utaratibu aina yote. Hawa watu wapewe uraia pacha kwa sababu wanamaliza hata hela za Tanzania bila kujua. Mimi nina mtoto labda yuko Marekani au yuko Uingereza, raia wa kule, alafu nimeuza shamba, unafikiri mimi simtumii pesa hizo? Naye akapata urithi. Kwa hiyo hela zinakwenda huko nje. Kwa hiyo tuangalie, nataka kuzungumza kwa kifupi tu kwamba serikali ijaribu kujipanga vizuri, weke utaratibu kama kwenye vyombo vya usalama, kama kwenye siasa, ijue vyote, lakini kuwapa uraia ni kitu cha msingi. Lakini la kwangu kubwa la leo, Mheshimiwa Waziri amezungumzia habari ya diplomasia pamoja na biashara, na kwamba ametuambia anatengeneza sera inayokuja. Lakini nataka niseme hii nchi hii sasa hivi mama yetu rais yuko katika mpango wa kufungua nchi, lakini ukiangalia sisi tunafungua tu. Mawaziri lazima muwe makini sana. Sisi tunafungua watu kuja kufanya biashara Tanzania, lakini hatufungui wafanyabiashara wa Tanzania waende wakafanye biashara nchi zingine. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni shahidi, nafikiri pale Kariakoo iko chini ya jimbo lako. Hivyo leo Wachina wanauza mpaka plastiki, vikombe vya plastiki, wanauza karanga. Huo ndio kufungua nchi. Alafu Watanzania tunakatazwa kwenda China. Nchi zote sasa hivi, nchi zote, mimi sio mfanyabiashara wa kutoka China, sifanyi biashara yote kutoka China zaidi ya kuagiza magari na agiza kwa LC, likija baya na warudishia basi. Lakini wako watu wanayefanya retail, wanayefanya wholesale. Hizi ni kweli ni biashara za kidiplomasia kweli za kufanya wa China kwenye nchi. Kwa hiyo na Naibu Spika, waziri wetu wa mambo ya nje pamoja na waziri wa viwanda na biashara lazima waangalie hili swala. Watanzania leo Wachina wanakuja kama shamba la bibi, kila siku wanaingia, lakini Mtanzania huruhusiwi kwenda China. Unaambiwa uagize kwa WhatsApp bidhaa. Kwa hiyo aliyokuwa na biashara anaweza akaagiza, anayetaka kwanza biashara au anataka kupeleka vitu China akauze China, haiwezekani kitu kama hichi, kwa sababu unajua hivi ni vituko. Nchi zote Europe, kweli China ni rafiki yetu, lakini hebu angalia wa Europe, angalia India, angalia Dubai, angalia Marekani. Ukiwa una chanjo unaingia hiyo nchi bila kufanya chochote, lakini China mpaka leo uchanje usichanje hakuna kitu. Ndege yetu ya Tanzania imejaribu kwenda mara ya kwanza wakaambiwa kuna watu wana corona, mara ya pili wana watu wana corona, Wachina wenyewe ndege msilete.
Lakini KLM inaruhusiwa inakwenda kutoka hapa mpaka China dola 14,000, kutoka China kuja hapa dola 7,000, na ndege ya Tanzania imezuiliwa. Na kila Ijumaa ndege ya Tanzania inakwenda China, lakini inaenda tu, inaenda kuchukua mzigo, hairuhusiwi kupakia hata mtu mmoja. Umeona? Sasa mheshimiwa, huu urafiki au diplomasia ipi? Hebu tuulizane hapo swali. Lakini wao wa China kuja Tanzania wanakuja kwa wingi. Basi hata wangeturuhusu ndege yetu nayo wapakie wao tu kwa dola 14,000, maana tukipakia watu 40 ndege imelipwa. Lakini hata hiyo ndege hawataki kupanda, wanaenda katapanda KLM. Sasa hivi naona Ethiopia imeruhusiwa na Kenya Airways nayo imeruhusiwa. Diplomasia hii ya kibiashara lazima iwe fair, wao wafaidike na sisi tufaidike. Hiyo ndio diplomasia, na lazima pawe na utaratibu, lazima pawe na sheria na utaratibu kuhusu hizi mambo ya biashara za nchi za nje. Hivyo sio biashara ndogo ndogo anayofanya Mtanzania anakwenda kufanya mtu wa nje, haiwezekani hicho kitu. Leo Kariakoo mtu akichukua kontena moja mbili za vitu China, ujue ni mara yake hii moja, mara ya pili Mchina anakuja kufungua duka Tanzania. Yaani ukionekana tu unafanya biashara pale ya vitu vitu hivi ukileta, siku ya pili wanaleta wao. Sasa Watanzania wataendelea kuwa wachuuzi siku zote? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, Naibu Spika, kwa mama yetu aangalie.
Taarifa.
Taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Nitaka kumpa taarifa mchangiaji kwamba Watanzania wengi tunafanya biashara na China, na hata kukubali kuchanja chanjo za corona tulitegemea nchi itafunguka kwenye sehemu zetu za biashara kama China, na nchi zingine zimechanjwa madawa kama ya kwetu kutoka Marekani na sehemu zingine, wanaruhusiwa kuingia Marekani, lakini sisi tuliochanjwa China, sisi tuliochanjwa hizo dawa tunaonekana bado hatujapona. Kwa hiyo nitaka kukupa tu Mheshimiwa taarifa kwamba tulichanjwa ili tukubali masharti, ili tukubali kuingia China kwa sababu ndio mji wa kibiashara kwa Tanzania.
Mheshimiwa Shabiby.
Nakubali taarifa yake, iko vizuri kabisa. Kwa hiyo la mwisho nataka kumshauri mama yetu akae na hawa, kama wanataka na wao wawe wanaingia huku, na sisi waturuhusu watu wetu waingie kule. Kama hawataki, na sisi tuwe hatuna imani na chanjo zao, basi sio wao wanafanya biashara. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Naibu Spika, wanatumia akili sana. Mwishoni biashara zote za Tanzania sisi tutakuwa tumebaki tu kuuza mahindi na maharage, watafanya wao. Wao wa China, watu wa Europe kama alivyosema Mheshimiwa Msukuma, wanaruhusiwa kuingia, lakini watu wa Afrika hawaruhusiwi kuingia. Kwa hiyo tusipoamka tutakuwa tunawafanyia wao biashara. Asante sana.